Karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari ya leo. Ni siku ya Jumatano. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 15 aya ya 10 na ya 16 hadi ya 21. Na somo la Injili linatoka kwenye kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 44 hadi ya 46. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia makutano mifano. Ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Nayo alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote, akainunua. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, duniani kuna vitu vingi vya thamani na kwa kweli vinavutia sana. Na furaha yetu na furaha ya Mungu sisi ni kumiliki hayo yaliyo mema. Lakini leo tunakumbushwa kuwa hakuna cha thamani kuliko ufalme wa Mungu. Katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuutafuta kwa juhudi uso wa Mungu. Ufalme wa Mungu umefananishwa na hazina iliyositirika, hazina iliyojificha au fichwa, ambayo huwezi kuiona bila kuwa na macho ya kiroho, ambayo inapatikana kwa kuutafuta kwa juhudi uso wa Mungu. Wakristo tutambue kuwa Mungu ana mengi, mahitaji yetu anayo yote, tena ya thamani, lakini sisi hatuna mikono ya kuchukua kwa sababu tu hatuna muda wa kutosha na Mungu, wala hatumchi Mungu. Sawasawa na anayetafuta atapata. Tumtafute Mungu, tuoneshe kuwa yote tuyahitajio yapo kwa Mungu tu. Tumtafute Mungu daima, na yeye atatuonyesha na kutupatia hazina hizo. Fundisho la pili, umuhimu wa kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuelewa vizuri tusipoomba Roho Mtakatifu akufundishe. Hatuwezi kupata maarifa wala hekima bila msaada wa Roho Mtakatifu. Tukitaka kufaulu kazini, katika biashara, katika utume wetu wa kanisa na shughuli zetu mbalimbali, ni lazima Roho wa Mungu ashiriki kutusaidia. Tuombe ujazo wa Roho Mtakatifu ili atufunulie zaidi kuyatambua ambayo kwa akili zetu tunashindwa. Fundisho la tatu, uthamini wa uzima wa milele. Hakuna kinachoweza kufanana na ufalme wa mbinguni. Kuurithi ni gharama. Ni afadhali ukose vyote, lakini usiukose ufalme wa mbinguni pamoja na vyote na yote ya thamani tutafutayo. Imetupasa kuongeza gharama ya kuutafuta ufalme wa mbinguni, na daima tujielekeze kuupata, kwani tukiukosa itakuwa hasara. Na lengo la Yesu ni kutufikia na kutusaidia kutupatia ufalme wa mbinguni. Jitoe na jielekeze kwa Mungu daima, ili tuwe warithi pamoja na Yesu katika uzima wa milele. Tafakari leo imeletwa kwenu nami Padri Henry Rimisho, mwanashirika wa mitume wa Yesu na mhadhiri Chuo Kikuu Ardhi, Dar es Salaam. Tumsifu Yesu Kristo.